Nyingine, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameunga mkono kauli ya mtu mmoja kura moja na shilingi moja inayoungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Odinga aliyezungumza baada ya kupokea maamuzi ya Limuru 3 alisema hatafuti umaarufu na swala hilo, akisema ni muhimu lijadiliwe. Na kama Apollo Kamau anavyotuarifu, muungano wa haki umemteua rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuunganisha eneo la Mlima Kenya.
Ni katika hafla ya upokezi wa maamuzi ya Limuru 3 ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga aliungana na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua kuunga mkono kauli ya mtu mmoja, kura moja na shilingi moja.
One man, one vote, one shilling. I agree totally with this. I mean, I'm not a never populist. I always talk with my mind openly. I know that it may not be very popular in some quarters, but let us have this conversation.
Those who have been thinking that we went to Limuru to discuss issues at the exclusion of other Kenyans, that is far from it. And that is why we would want those who are now harboring the issue of 41 against 1 within UDA to know that they are really mistaken and it will not find space within the political space.
Odinga vilevile akimpongeza Gachagua kwa kuunga mkono kauli hiyo, huku akijitetea matamshi yake kuwa anafanya kazi na kila kiongozi serikalini kutokana na kampeni yake ya kusaka wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Odinga alisema kauli hiyo itahakikisha Wakenya wamepata usawa wa ugavi wa mapato ya taifa, akisema ndio ilikuwa sababu kuu kupendekeza kauli hiyo katika mchakato wa BBI.
And as you know, yesterday the government pledged that they are going to support my bid for AU. And I said, Hewala. I thank them. So he is seen the light. He's a soul who has now become a pawn.
Waandalizi wa Limuru 3 nao wakisema muungano wa haki sasa utaongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuunganisha wanamlima, huku akishikilia ni yeye bado kiongozi wa mlima.
For the avoidance of doubt, there is something we call Muthegi in our community. And that Muthegi was given to Uhuru, not when he was a president, but even before he became the president of this republic. And that Muthegi remains with Uhuru until the community decides otherwise when it finds it necessary.
Msimamo wa Odinga umeongeza nguvu msukumo huo ambao Rais William Ruto na washirika wake mlimani wanaupinga, wakidai unagawanya Wakenya. Apollo Kamau, TV47.